Ambapo kampeni dhidi ya ulanguzi wa binadamu imezinduliwa katika kaunti ya Kilifi. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya ulanguzi wa binadamu ambapo waliotendewa uovu huo wameathirika kimwili na pia kiakili. Na kwa mujibu wa maafisa, waathiriwa wa ulanguzi wa bidhaa wa binadamu, kumradhi, hawana ufahamu kwamba walikuwa wakipelekwa kwenye mataifa mengine.
Utafiti unaashiria kuwa waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu wanashawishiwa na nafasi za ajira hususan katika mataifa ya Mashariki ya Kati bila kufahamishwa watakayotarajia. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wamesema eneo la Malindi linaibuka kuwa mojawapo ya maeneo yanayoshuhudia visa vingi vya ulanguzi wa binadamu. Sally Riaz, mwathiriwa wa ulanguzi wa binadamu, alisema alishawishiwa kusafiri kwenda mataifa ya Mashariki ya Kati akiahidiwa kazi.
Mine was psychologically because I was brainwashed at some point and I accepted to go abroad and work.
Tulipofika Saudi Arabia, my friend I had, sote tukawa tume separate, kila mtu alikuwa yuko kwa point yake, different homes. I remained there 3 months. Why? Cause nilikuwa nakuwa threatened, different women wanakuja tu kwa nyumba wanani threaten, so nikaogopa.
Riaz alisema aliporejea nyumbani aliogopa kutangamana na watu wakiwemo jamaa zake kutokana na mateso aliyopitia. Kampeni hiyo inalenga kuhamasisha na kuwawezesha waathiriwa wa uovu huo na kuhamasisha umma kuhusu utumwa wa mamboleo.
Kuna wazungu na kuna wasichana wetu wadogo wenye wajui mambo ya human trafficking ni nini, so tunatry kuwafundisha ndo wajue hata wakienda huko kwa hizo mahotel zao anything wanaweza jua if this is human trafficking ama ni willing, vitu kama hivyo.
Arnold Fedha, Dira ya Magwiji.